أترى تلك النجوم في السماء عالية، أترى نورا بهيا في الليالي الداجية. تلك النجوم، أترى تلك النجوم في السماء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, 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 vipenzi vyangu, mashallah, ummati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na mpo mashallah kwenye channel yenu hii inakupendeni na mnaipenda channel Nour Almustafa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama atupokee Rasul sallallahu alaihi wasallam, atukumbatie. Allahu akbar, Allahu akbar, semeni amin. Jambo tunataka kulizungumza leo inshallah bimashiati llah subhanahu wa ta'ala, nini maana wa bilwalidaini ihsana? Hakuna jambo lilokuwa adhim kwenye dunia hii kama baada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, na kuwafanyia ihsan, kuwafanyia wema mama na baba, baba na mama. Mara nyingi sana tunafikiria mama tu, tumechukua hadithi hii thumma min ummik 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 thumma abik wala abuk, lakini Allah subhanahu wa ta'ala vile vile kasema wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana, kama wanavyosema maulama, baada tauhid fauran umtii mamako na babako, taban kwa mambo alituamrisha Mwenyezi subhanahu wa ta'ala. Siku moja hii hadithi nimeisikia, ukweli wake anajua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini inatupa nini? Fa'tabiru ya ulil albab, zingatieni enyi watu wenye akili. Hata Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia yule mtu kwamba wewe una akili, kama alivyosema qul ya ibadi alladhina asra. Tizama nani ibad, viumbe vyangu. Nani huyu anafanya maasi usiku na mchana, lakini anaambiwa nini? Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Allah anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waambie waja wangu. Nani hao? Hajasema waambie hawa watu walikuwa hawana adabu, hawa watu wanaofanya mambo la, waambie waja wangu wanoniasi usiku na mchana, wakarejea kwangu, basi ninawapokea na ninafuta dhambi zao. Nani huyu? Arhamar rahimin wa akramal akramin. Hakuna mwenye huruma kama Allah na hakuna mtoaji kama Allah, la ilaha illa Allah. Basi stori hii tunataka kuitoa sasa hivi inshallah bimashiatillah. Siku moja nimesikia mzee mmoja kakaa na mtoto wake. Yule mzee akamwambia mtoto wake, akaambia, ya waldi, hadhiki sura limaujuda fi tilka zawiya surat min, ile picha iliyokuweko kwenye ile kona ile unaoiona, picha ya nani ile? Akamwambia, ya abi, hadhiki sura tair, ile picha ya ndege. Akaambia, la, picha ya ndege. Baada ya dakai qalila, baada ya dakika kidogo, akaambia tena, weldi, mtoto wangu, samahani, sameh, umesema surat min, picha ya nani ile? Sasa tizama, mwanzo alimwambia ya abi, e babangu, ile picha ya ndege. Sasa hivi kamwambia ya abi, qult lak hadhik sura tair tair. Akaambia babangu, nimekwambia ile picha ya ndege ya ndege. Sasa hivi mbadilika, mwanzo picha ya ndege, sasa hivi baba yangu, nimekwambia ile picha ya ndege ya ndege. Akakaa tena, baada ya muda akamwambia tena vile vile, akaambia weldi, samahani, nisameh, Sana, umeniambia sura ya nani ile? Mtoto sasa hivi kabadilika, akaambia ya Allah, ya Allah, taabti minnak ya abi, nishachoka. Qult lak hadhihi sura tair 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 tair. Anamwambia baba yangu, nishachoka, nishakwambia ile picha ya ndege ya ndege ya ndege. Baba mtu hajamjibu kitu mtoto wake, akaenda chumbani akachukua album la picha, akatoka nalo nje, akamwambia mtoto wangu, hii picha ya nani? Yule baba mtu kafungua picha ya nani? Ya yule mtoto wake. Akaambia hadhi surat ana, hii picha yangu mimi. Akaambiwa ulikuwa una umri wa miaka mingapi? Akaambia nilikuwa na umri mdogo, manake labda 8, 9, 10. Akaambia ya ibni, ewe mtoto wangu, ulikuwa unaniuliza, kunti tusalni akthar min 20 marra an hadhihi sura li sa'altak anha, ulikuwa unaniuliza wewe zaidi ya mara 20 ile picha nilokuuliza mimi, na kila ulikuwa ukaniuliza baba, picha ya nani ile kwenye ukuta, kwenye kona? Basi ninakwambia ya habibi, ya kipenzi changu, hadhi sura tair, ile picha ndege. Na bali nilikuwa natamani kila saa uniulize, ili kila ukaniuliza naona raha, nakwambia ile picha ya ndege, ya kipenzi changu, ile picha ya ndege. Mimi nimekuuliza mara tatu, umeshindwa kunijibu kama nilivyokuwa ninakujibu wewe. Umehamaki, unaona tabu. Hivi ndivyo ya mtoto wangu? Nini natupa dars? Masomo gani, somo gani natupa stori hii? Tusichoke na wazee wetu. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Labda mmoja wao anaweza kuwa mkubwa au wote wawili wakawa wakubwa, usiwaambie hata uf. Maulama wanasema hata kwenye nyoyo yako isinung'unike. Waqul lahuma qawlan karima, tuzungumze na mama zetu na baba zetu maneno yaliokuwa mazuri, maneno yaliokuwa yananukia harufu nzuri, maneno yaliokuwa yananukia mawardi mazuri, ambar na halud, yasinukie misumari na miba. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, tuzifiche nguvu zetu na ujabari wetu na ushujaa wetu kwa mama zetu na baba zetu. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ya Allah, warehemu waone huruma wazee wetu hawa wawili, mama na baba. Ndugu yangu, mtoto wangu, mimi na wewe, wallahi kama hatujajua kukaa na wazee wetu, mama zetu na baba zetu kwa vizuri, basi hatuna kheri yoyote duniani na akhera. La haula wala quwwata illa billah. Wapi mtu atakwenda huyu? Anajua Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe hidaya na istiqama na ikhlas, siha na shifa na husnul khatima, mwisho mwema, ziwe zinatoka roho zetu ila jannati alfirdaus al'a. Amin ya rabbil alamin. Mzee wenu anakupendeni Khalfan Al-Adawi, na tuko kwenye channel Nour Almustafa. Barakallahu fikum wa fina, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa billahi tawfiq.
أترى تلك النجوم في السماء عالية، أترى نورا بهيا في الليالي الداجية.